Hivi mtu akimgombania mpenzi wako, though uko naye umekaa naye, then unakutana kwamba anamgombania like kumpigia simu, huwa unachukuliaje ama unachukua hatua gani kumdhibiti huyo mtu? Unampigia simu, unamchamba, unamtungia nyimbo ama ni aje? Au wewe kama utafanya kama ambavyo alivyofanya Zuchu kumtungia wimbo akamuita kabisa Amanda, uache kumpigia simu mpenziwe mume wake, namzungumzia Diamond Platnumz. So karibu sana kwenye show ya kiburudani, nazungumzia Cawabe Media. Hapa tunazungumza stories zote za kiburudani ndani ya Entertainment Corner. On the microphone Abu Bakri Mwana Juma, Juma Abu Bakri. Sote mdia YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X tunapatikana at Cawabe Media. Tuanzie hapa moja kwa moja kwa Bibi Zuchu ambaye usiku wa kuamka leo ametubariki ngoma mpya iitwayo Amanda. Mimi nimependa Zuchu alivyokuja na hii ngoma ya Amanda. Cha kwanza kabisa jinsi ambavyo alivyotuweka attention mashabiki wa music. Tuliona juzi alianza kusema kwamba mtu ambaye jina lake linaanzia na herufi A aache kumsumbua mumewe. Then baada ya pale tukaona pia akaendelea kutuweka attention like kuposti video akiwa na Simba la Masimba, yani akimpigia Simba la Masimba Diamond Platnumz video call, na kuna muda kama Diamond akawa ameganda hivi, unajua watu mpaka Simba ameganda kweli, noma sana. Kuna swali alimuuliza pale, au sio bana? And then Simba akaganda. Ile swali kama tunavyoelewa ilikuwa inahusiana na Totos, au sio bana? So Simba akaganda. The way ilikuwa ni promo nzuri ambayo watu walikuwa wanajiuliza kuna nini ambacho kinachoendelea kati ya wawili hawa, though baadaye tukaja kushuhudia ngoma mpya imetoka inaitwa Amanda. Well done. Kwanza pale Simba amehusika kupush ngoma mbili kwa wakati mmoja ama kupromote ngoma mbili kwa wakati mmoja. Jinsi ambavyo alivyoganda amepromote ile ngoma ya D Voice Ganda, au sio bana? Lakini pia amehusika kwenye promo ya Zuchu, nazungumzia ngoma yake mpya ya Amanda. Hivi ndivyo game ambavyo linavyotaka. Nimeona watu wanamshushia lawama nyingi Zuchu. Nyimbo ambayo ameimba ya Amanda ni ina makelele mengi. Hapana, yani hamwezi mkamlaumu Zuchu kinamna hiyo. Vile ndio mziki ambavyo unataka, kwa sababu ukiwa msanii lazima uwe mbunifu na uangalie soko kwa muda huo limemiss nini. Ukiangalia sasa hivi watu wanaimba mapenzi, au sio bana? Sijui watu wanaimba, yani kila aina ya mziki watu wanaufanya. So unatumia njia gani kuhakikisha kwamba kazi yako ambayo unaitoa inakubalika? Kitu ambacho alichokifanya Zuchu ni kizuri sana, kwa sababu ukiangalia na kuna watu wachache sana ambao wanafanya vitu kama vile wanaimba kwa kupiga makelele. Na kuna kauli moja ilishai kusemaga Diamond Platnumz, huwa inatumika sana, watu wanaitumiaga sana. Alisema kwamba kama mziki ungekuwa sauti, basi Wema Sepetu angekuwa msanii. Lakini akamtolea pia mfano Burna Boy na sauti yake, lakini though ni mtu ambaye anafanya vizuri kwenye soko la music kwa sasa hivi duniani. Ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Hata alichokifanya Bibi Zuchu kwa wakati huu ndicho ambacho kinamata, kwa sababu unapofanya vile hata pia watu ambao wanaandaa mashow na vitu kama hivyo pia wanavutiwa, kwa sababu kila mtu anafanya anaimba, lakini umekuja na kitu cha tofauti. Makelele ambayo wanaopiga ndio ambayo watu wanapenda. Alafu sasa Zuchu kwenye ile nyimbo bana Amanda, kitu ambacho alichokifanya yeye ni kitu hiko kimoja, amelenga pia soko la kimataifa kwenye ile ngoma yake. Cha kwanza, nyimbo na dakika chache, nyimbo na dakika 2 tuna sekunde kadhaa. Kwenye hizi dakika 2, unajua sasa hivi watu hawapendi kusikiliza mziki ambao una muda mrefu, dakika 7, dakika 8. Wimbi kubwa la mashabiki wa music hawapendi, au sio? Especially hata pia kwenye anga zima la kimataifa, hata hapa pia Bongo pia watu hawapendi, wanapenda tu mziki mfupi, au sio? So Zuchu alichokifanya pia kulenga masoko ya kimataifa, na wimbo wake katumia lugha especially sana ya Kiingereza, Kiswahili pia kipo, Kiingereza kaimba sana. Alafu unajua bana, kitu ambacho mashabiki wengi hawakijui pia wa music hapa Bongo, pia kimataifa huko kwa wenzetu pia wanapenda nyimbo za mapenzi. Sasa unawapelekaje nyimbo za mapenzi ukiwa umeimba Kiswahili? Watakuelewaje? Wanataka nyimbo za Kiingereza, na sio tu nyimbo za Kiingereza unaimba sijui umepoa nini, unatakiwa uchangamke. Ndicho ambacho alichokifanya Zuchu, yani kachangamka kwenye nyimbo ya tunasema kwamba ya kutupa kidongo, yani tuseme nyimbo ya michambo, kutupa kule, kulalamika, ndicho ambacho alichokifanya, na ndivyo ambavyo watu wanapenda huko outside. Nyimbo naimba maudhui ya mapenzi, unalalamika, unamsema.
lakini imechangamka. Hata pia tuliona pia kwenye Lollipop, hiyo Lollipop imepokelewa pia ikiwa na Yemi Alade, nyimbo ambayo ipo kwenye album yake ya Peace and Money. So ndivyo ambavyo watu wanavyofanya. So Zuchu ana hatari sana. Alafu kitu kingine bana, mimi naweza kusema kwamba WCB wana sifa sana, kwa sababu ukifuatilia kwa time hii hapa, wapo wasanii hao watatu, yupo Zuchu, Dvoice pamoja na mwenyewe Diamond Platnumz. Katika hao wasanii watatu ambao waliopo, kila mtu ana kazi zake. Zuchu ametoa Amanda, lakini kabla ya Amanda hapo nyuma alishirikishwa na Jinako, au sio bana? Kwenye hapo Dvoice yeye ana nyimbo yake ya Ganda, au sio? Na amefanya remix na Jinako, amefanya remix pia na Whozu. Pia tuliona Chui aliposti kile kipande cha remix, au sio? Ukija kwa mkubwa wao sasa Simba, yeye ana magoma mengi, ana Down, ana Babu, ana Katamu, au sio bana? Yaani hayo magoma mpaka time yao bado yanatikisa. Yaani tunaweza kusema kwamba ni watu ambao waliojipanga, kwa sababu kila mtu ana ngoma zake ambazo wamezifanya na kila ngoma inaenda na wanahakikisha kwamba promotion ambazo wanaifanya zinafika sehemu kubwa sana ya mashabiki wao. Ndicho ambacho walikifanya time hapa. Hata ukipita kwenye page yao ya Insta pale unakutana na scroll mbili tatu, kila mtu amefanya kazi yake, watu wanaipost na vitu kama hizo, yani page yao haijapoa. So mimi naweza kusema kwamba ni watu ambao wana sifa sana. Wana sifa na muziki wao, wote wametoa kazi na kazi zao zote watu wamezipokea. Mtu kama Diamond ana magoma mengi sana mwaka huu, ameachia ngoma takriban kama 5 zikafika, kwa sababu alitoa Nitafanyaje, Moyo, Kuna, Katamu, Babu, Down, ngoma 6, lakini zote ziko hapa, ziko on fire. So poa bana, balaa zito. Tukitoka hapo bana, twende kwa Chui. Noma sana bana. Rayvanny anaendelea kuandika historia mbalimbali, na time hapa atakuwa ni msanii ambaye atakuwa ana perform kwenye michuano ya CHAN, kama anaenda kuifungua, ni kama msanii ambaye atakwenda kuperform kwenye michuano ya CHAN, ufunguzi wake ambao utafanyika siku ya kesho, nazungumzia Agosti 2, 2025, na mechi ambayo itakuwa inafungua hiyo michuano ni ya Tanzania pamoja na Burkina Faso. Mechi itachezwa saa 2 usiku. Rayvanny ndio ambaye atakaye perform, au sio bana? Lakini pia tunajua kwamba hii michuano inafanyika nchi tatu, Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. So ni blessing pia kwa Afrika ya Mashariki, tukizingatia kwamba 2027 tuna AFCON ambayo tutakwenda kuiandaa nchi hizi hizi tatu, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Sawa, tukija kwa Rayvanny mwenyewe bana, Rayvanny yeye anaendelea kuandika historia every day. Juzi kati tu hapo alikuwa Juba Stadium pale Sudani Kusini, alikuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye aliperform kwenye uwanja ambao umebeba takriban mashabiki 50,000 plus huko. Ilikuwa ni sherehe zao zile za uhuru wa nchi ya Sudan Kusini, na tulishuhudia Rayvanny akiperform, alijaza uwanja, ulikuwa sold out. So balaa zito ambalo analifanya Rayvanny kadri siku zinavyozidi kwenda. Na time hii hapa pia yuko uwanja wa Taifa kesho, ataperform, atafungua mashindano ya CHAN kama msanii. So hii pia ni blessing kwake, na tukizingatia Tanzania tumepata bahati ya kuwa wafunguzi wa hii michuano. Tunaelewa kwamba kipindi ambapo michuano kama hii inafunguliwa duniani kote, watu wengi wanaitazama, watazama, wanataka waone jinsi ambavyo michuano inavyofunguliwa. So kupitia hiki kitu Rayvanny pia kinaendelea kumbastisha worldwide, kwa sababu ni msanii ambaye kimfano huko nje anafahamika pia, amesha perform kwenye show mbalimbali, kwa hiyo anajulikana. So kupitia hii CHAN pia itampush zaidi kwenda mbali zaidi ya hapa alipo, ukizingatia ni msanii ambaye yeye amewekeza zaidi kwenye anga zima la kimataifa kuhakikisha kwamba anapata mashabiki, lakini pia anapokelewa huko kwenye anga zima la kimataifa, usio bana. Lakini pia ni baraka pia kwa nchi ya Tanzania, kwa sababu nakumbuka mwaka 2023 kipindi kile michuano ya African Football League inavyofunguliwa, Alikiba pia alipata nafasi ya kutumbuiza kwenye hii michuano, ile michuano ya African Football League ambayo ilichezwa tu kwa mwaka mmoja ule 2023, na ilikuwa ni mechi kati ya Simba dhidi ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri, na Alikiba aliperform pia. So Tunaona neema ambazo wasanii wetu wanazipata michuano inavyokuwa nyumbani, michuano mikubwa ya Afrika kama hii CHAN ambayo ni michuano kwa wachezaji ambao wanashiriki ligi za ndani, au sio? Lakini pia kama ile African Football League ambaye Alikiba pia alipata bahati ya kuperform. So blessing pia kwa Rayvanny, anaendelea kuonesha ukubwa wake, na ndicho ambacho tunachokitaka kwa time hii hapa, kwa sababu wengi time hii hapa mashabiki wengi wa music hapa Bongo wanasema kwamba Rayvanny kashuka, lakini Rayvanny hajashuka. Kitu ambacho alichokifanya Rayvanny yeye ni kuhakikisha kwamba anaichagua njia yake ya kimataifa, na ndio maana kuna baadhi ya mashabiki wanasema kashuka kwa sababu hawaoni zile fujo zake ambazo anazifanya kama wasanii wengine kwa hapa Bongo. Yeye fujo zake nyingi sana anazifanya nje ya nchi, na ndiko ambapo anataka kupata mashabiki wengine wapya, kwa sababu hapa Afrika Mashariki kijiji anacho, Tanzania kijiji anacho. So balazito tukifinalize twende kwa Lastborn wa taifa, mdogo Paten. Paten bana ameachia wimbo wake naye pia unaitwa Sikupendi. Ni wiki mbili tu, wiki mbili kitatu hivi tangia alivyoachia wimbo wake ule wa Ungewezaje, ilikuwa ni Julai 11, 2025. So amekuja pia na wimbo wake wa Sikupendi, na tunaelewa kwamba Sikupendi ilianza kupromotiwa kidogo kidogo, muda muda kidogo kwenye mitandao ya kijamii, ukipita like TikTok, Instagram pia unaziona hizo challenge za Sikupendi. So time hapa imetoka rasmi kabisa, na pia tunaweza kusema kwamba kafungua rasmi kabisa bufa lake la music, anatoa back to back. Yeah, ndivyo ambavyo tunavyotaka, kwa sababu muziki wetu kwa time hapa ukisema ukae tu usitoe muziki watu wanakusahau, na especially kama ukiwa ni msanii ambaye una daraja la kati, sio msanii mkubwa ambaye unaweza kusema kama Alikiba ambaye anaweza akakaa miezi kadhaa asitoe nyimbo, lakini akitoa nyimbo inakuwa hit kama ubuyu, au sio bana? Au ama kama Diamond anasema kwamba asitoe nyimbo hata akae miezi kadhaa, lakini akitoa nyimbo inakuwa basti. Ni msanii wa daraja la kati, usipotoa wimbo basi na sisi mashabiki walio wengi wanakusahau. So Paten anachotaka, hataki kusahaulika kwenye masikio ya mashabiki. Kila siku anakuja na kitu kipya, amekuja na ngoma mpya ya Sikupendi, lakini nilichokipenda zaidi kwake yeye ni kuja na listening party ile ambayo ameandaa ya Sikupendi, na pia pale kawalika baadhi ya wasanii wa Bongo Flava, ma comedian, ma DJs. So kitu kizuri sana kwenye listening party, msanii unapima vitu vingi. Cha kwanza unajipima, je, mimi nina mashabiki wa ukweli kupitia ile listening party? Kama uliwalika labda kama umewaandaa mashabiki, yani kama umewalika mashabiki kuja kulipa viingilio, utaona watu watajaa, la sio bana. So pia unapima na mashabiki wa kweli kupitia ile listening party ambao wanaandaa. Ama sometimes huwa unapima pia brand yako wewe na wasanii wako na wasanii wenzako ipo vipi, yani tunasema yale mawasiliano yako na wasanii wenzako yako vipi. Wasanii wenzako wakija kwa wingi kwenye tukio lako, unasema kweli mimi pia ni msanii ambaye nakubalika pia na wasanii wenzangu. So listening party pia ni sehemu ya mapato, kwa sababu kuna ticket, watu watanunua ticket zile. Kama ni show ambayo hujaalika watu maalum, yani kwamba umeacha huru hadi kwa mashabiki waingie kusikiliza, kuna ticket. So watu wakinunua, ile ni mapato ya msanii, anakuja management na sehemu ambayo wanafanyia pia, yeah, kama ukumbi, kama club, yeah. So ni chanzo pia cha mapato kwa msanii na watu ambao wanaomzunguka. So blessing pia kwa Lastborn wa taifa, anaonyesha naye pia yuko serious na mziki wake, kwa sababu mziki ndivyo ambavyo unavyotaka, lazima ufanye promotion nyingi, na hii ni moja kati ya njia ya kufanya promotion, kwa sababu promotion sio tu kutumia TikTokers ama kutumia radio, TVs, sio tu huko, lakini pia promotion pia, na moja kati ya hii unaandaa listening party, then kwa sababu pale unavyoandaa listening party kuna vitu vingi sana ambavyo vita happen, vitapublishiwa kwa sababu media zitakuwepo, so vitapublishiwa kwenye digital platform za watu. Watu wataona kupita kwenye tukio la mtu fulani tuliona kitu fulani kimeenda, so utakuwa training wewe, lakini pia itakuwa training nyimbo yako. Balaa zito sana. So bwana, leo ni Ijumaa kama tunavyoelewa, Ijumaa wanaita Black Friday. So kama ukipiga vitu vya kiblack black itakuwa ni noma sana, au sio bana? Tembea YouTube, Instagram, Facebook, Fred X, tunapatikana at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakri mwana Juma, Juma Abu Bakri. Mpaka wakati mwingine, bye bye.